Darubini ya afya ya jamii, Hesbon Songwa.
Hujambo na karibu katika makala yetu ya kila siku ya Jumanne. Leo tukiwa kwenye sehemu ya tatu ya makala ya figo. Kwako wewe msikilizaji, ni kukufahamisha kuwa unajiweka katika hatari unapotumia dawa zozote za kupunguza maumivu maarufu kama painkillers pasipo ushauri wa wahudumu wa afya. Hii ni kwa sababu unapotumia dawa hizo visivyo, waweza kuuletea mwili wako magonjwa ya kukutatiza yakiwemo magonjwa ambayo ni sugu kama vile ya figo. Daktari Simon Mbuthia anatufahamisha kwa kina.
Kuna wale ambao pia pengine wanatumia madawa ambapo wanatumia dawa ovyo ovyo. For example, hizi dawa za kumaliza uchungu tunaziita NSAIDs kwa tamshi la kiafya. Zile dawa tunafaa kuwa waangalifu sana, manake kando na kupunguza maumivu kwa mwili, zinapotumika sana zinaweza tatiza figo kufanya kazi na zikafanya pia hata pressure ikaenda juu, na pia zinaweza fanya pia zikaleta maradhi kama ulcer. As in, ni dawa ambazo zinafaa zitumike kwa uangalifu sana, lakini wengi hawajui, manake zipo karibu tu kwa maduka huko, unaenda unanunua mara moja, umeenda umenunua sona moja, pengine umenunua Panadol Extra. Wengine pia zingine wanazijua kama diclofenac, Brufen, na wanazitumia sana. Hiyo kutumia hizo dawa sana, unakuta basi wakati mmoja zinaweza tatiza zile figo kufanya kazi.
Darubini ya afya ya jamii.
Ni muhimu sana wasikilizaji wapate kujua, ukiwa na maumivu, umemeza dawa ya maumivu, pengine siku moja mbili unasikia maumivu yajapunguka, ni muhimu sana uweze kujiwakilisha. Kama vile tumekuwa tukisema tangu kitambo, maumivu yakizidi unaweza kumuona kupata daktari akupe ushauri zaidi.
Kulingana na utafiti uliofanywa na National Kidney Foundation ulisema kuwa 5% ya visa vya kufeli kwa figo vinaripotiwa kila mwaka humu nchini. Aidha, pindi unapotambuliwa kuwa na ugonjwa huo kisha uzidi kuendelea kutumia dawa hizo za painkillers pasipo na ushauri wa daktari, huenda hali yako ikawa mbaya hata zaidi.
Darubini ya afya ya jamii.
Usijizoeshe kumeza dawa za maumivu karibu kila siku tu unameza, uchungu ambao hujajulikana ni wa nini ama umekuja kwa sababu gani. Haswa pia kwa wale ambao wako na magonjwa kama arthritis, wale unakuta kwa sababu ya maumivu sana kwa mwili inabidi wameze hizi dawa za maumivu. Kuna zile ambazo tunakuta tunaelekeza ziko kwa nafasi ni si mbaya sana ya kutatiza figo, basi kuna zile dawa za maumivu tutakupa ambazo zitakuwa zimekuwezesha kukusaidia usiku ukajipata kwa hofu ambapo figo zako zimetatizika kwa sababu ya kumeza madawa.
Hata iwapo figo zako zafanya kazi vizuri, unashauriwa kukoma kutumia dawa hizo ili kuepukana na athari katika mishipa na tishu za figo yako. Pia weka makini katika aina ya vyakula na maji unayotumia kila siku.
Mara nyingi unakuta wengi wamelia sana, wanasema vyakula viko na madawa, vyakula vya siku hizi vinatengenezwa haraka tu, hata ni madawa tu zinawekwa ndo kwa shamba vyakula vikue, basi ndio zisikae sana kwa shamba. Ni muhimu sana chungana na vyakula ambavyo unakula, hakikisha hata maji ambayo unapata yawe ni maji ambayo yamepimwa yakahakikishwa yako sawa. So basi unafaa unakunywa maji pia kwa wingi ili inasaidia kuosha zile figo. Hiyo ni muhimu sana. Kama ni vyakula vya sukari sana, unahakikisha sukari ambayo unatumia si sukari nyingi, yani iwe ni sukari ambayo imedhibitika tu kwa nafasi ambapo mtu yeyote anaweza kunywa na asije akacomplain, chai yako inakuwa na sukari sana, au vitu kama vile.
Nimekuwa msimulizi wako Hesbon Songwa. Hadi juma lijalo kwa makala kama ya leo.
Naitwa Daktari Simon Mbuthia, napatikana hapa mjini Eldoret, Maili Nne Center. Tuko kwa hospitali inaitwa Fairhaven Medicare.
Kwa heri kwa sasa.
Na hiyo ni Darubini ya afya ya jamii na Hesbon Songwa.